Bwana, mambo vipi mwananchi? Bila shaka mzima kabisa ukiwa na afya njema popote pale ulipo bwana, kutokea hapo uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Siku ya Jumamosi ambayo mwananchi Young Africans wakiwa na sherehe kubwa ya kuanikiza ushindi baada ya kuchukua ubingwa wa 30 wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mapema kabisa majira ya saa 5 wananchi wakiwa na hasira, wakiwa wamekasirika, wakiwa wanazidi kumiminika kama unavyoona mapema kabisa wananchi wakiwa wamekuja wanamiminika huku bwana. Tulikosimama sisi ni sehemu ambayo wanaingia wananchi ambao wamelipa kiingilio chao cha bukubuku. Kama unavyojua hawafanyagi makosa, mapema kabisa kuhakikisha kwamba wanakuja kupata burudani. Leo ni siku ambayo pamoja na sherehe za kuchukua ubingwa, lakini wananchi watashuhudia show kutoka kwa wasanii mbalimbali. Harmonize, Konde Boy akitarajiwa kuperform, Mario akitarajiwa kuperform, Dulla Makabila na wasanii wengi ambao tukio kubwa lingine ambalo wananchi wanatamani kuliona namna ambavyo kombe likiwa linashushwa hapa na helikopta na litapita katika viunga mbalimbali ikiwemo kwa watani zao pale Jangwani. Namuona wananchi mapema hapo wameshuka bwana. Vipi brother?
Poa, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida, Mambo fresh.
Mambo safi. Naona unashuka unafurahi.
Ah, tunajua leo tunachukua mwali wetu.
Ndio.
Kama kwenda kuoa tu.
Kama unaona Unafurahi kuchukua mwali na masolosolo yani.
Unafurahi. Na masolosolo unajua.
Ndio.
Hiyo kawaida yetu yani.
Vipi, moment gani nyingine ambayo unaitarajia kuiona leo ambayo imesema bwana siwezi kubaki nyumbani?
Ah, kwa kweli hili shangwe ambalo Chopa anashusha mwali, yani haijawahi kutokea yani. Chopa yani ndio inamshusha mwali. Hiyo moment ndio nimekuja kuiona yani hiyo moment yani.
Umekuja kuishuhudia hapa.
Kuishuhudia mwenyewe kwa macho, sasa nikaa kwenye runinga nini nataka nione Chopa ikishusha.
Unawaambia nini sasa mashabiki wengine wa timu nyingine watani zenu kwamba bwana kombe letu linashushwa na Chopa. Kombe lenu la tatu mfululizo mkilichukua. Tangu NBC kuanzishwa nyinyi mkiwa mmechukua mara tatu na sasa hivi ni la kwenu kabisa.
Ya, mimi ni ujumbe ambao nawapa wajipange. Wale wakileta chupli chupli zao miaka 10 kama kawaida yani. Si hatuna kama swala back to back wajipange. Sio kuleta chupli chupli wanachukua chukua sijui wanavunja bei wanakuja kufanya biashara kuuza jezi hapo wanasema wachezaji wawe makini.
Unadhani Inawezekana manake msimu huu bwana amesema Mohamed Dewji Mo front yuko mwenyewe, wasio na wasiwasi.
Propaganda ndio sema kwa wanapiga ndio staili yao hiyo, propaganda ndio maneno yao. Ndio wanaijua vile wanaingia mwenyewe anaenda wapi.
Kwa hiyo wanatulizwa tu.
Wanatulizwa tu. Wao unamuona mwenyewe clip shabiki anasema wewe tupange tu. Tutie moyo. Kuna wengine si madunduka. Makubwa jinga, wengine wanashtuka, wengine wanashtuka.
Wengine
Makubwa jinga yani, wengine
Makubwa jinga ndio wanakuaje sasa?
Alafu tunadanganywa tu.
Mnyama ndio mkubwa.
Kubwa jinga miko mashabiki yao inadanganywa. Ile kawapanga. Yeye anaingia wapi wakati mtu yuko nje huko anaishi nje sasa hivi anaenda kusajili wasajili nani?
Ana enjoy.
Ana enjoy tu. Wapange vivyo waache tu.
Bana leo nasikia na nyinyi ndio itakuwa furaha yenu ya mwisho kwa sababu mpaka sasa hivi Stephane Aziz Ki bado hajafanikiwa kuongeza mkataba na inasemekana huenda akaondoka.
Sisi yani Yanga ilivyo sio kuangalia wachezaji. Yanga pale ni engineer. Kaondoka Mayele mwaka jana. Nini kimetokea? Atakuwa hata kama Azizi akiondoka si mchezaji anatafuta maisha yake. Atafuta maisha yake. Kama atakubali atabaki, kama hataki tulichompangia fresh tu. Ndio kawaida wameondoka msimu uliopita kaka, wameondoka wachezaji wanne. Na Yanga hiyo hapo.
Nyinyi hamna wasiwasi.
Imepiga Na dhuluma ndani kwenye klabu bingwa. Na dhuluma ndani. Sasa kuna vipi?
Rais mwenyewe kakili.
Rais mwenyewe unaona kakili, wa kafu kakili. Rais wa kafu kakili.
Kwenye Mwananchi Day mtawalika Mamelodi kwanza.
Na hilo jambo kwa kweli mimi naachia uongozi. Sina cha uongozi, sio yote. Hata yeye Kola anataka kualikwa aje tu kwenye wiki ya mwananchi, aje sisi tupige tano.
Wanasema Replacement ya Stephane Aziz Ki maana itakuwa ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Kwa mujibu wa afisa habari Ali kama wanasema ni sura familia face, kwa maana sura ambayo mmeizoea.
Pale kama tunamchukua kwa ajili ya kumweka tu benchi ili mechi hizi za FA awe anacheza na nini, kama kutakuwa na majeruhi acheze.
Shirikisho ama
Namaanisha Bongo hapa.
CRDB.
CRDB. Namaanisha CRDB atakuwa anacheza.
Kama hana uwezo wa kuanza kikosi cha Yanga.
Injury. Hasa anaanzia wapi pale? Hamna pale pa kwanza mpaka apikwe. Hiyo uzuri wa Yanga wanatengeneza watu.
Sawa, mtu anaweza akaja
Akija aking'aa, kwa hiyo mtakuwa mmemtengeneza au kaja na ubora wake, kwa sababu ameshathibitisha.
Akija kathibitisha huko. Kama mfano anakuja alafu anakaa nje, alafu baadaye akawa anaanza, katengenezwa, akaanza kukaa nje. Sawa,
Mipango ya mwalimu
ndio maana yake kwamba ingii, alafu baadaye akatengenezwa akaingia. Ina maana Yanga yenyewe ndio imemtengeneza mtu aingie kwenye mfumo wa Yanga. Sio huwezi kuja tu ukacheza mule, lazima wewe utengenezwe kwenye mfumo wa Yanga.
Sasa tumalize na hili. Nyinyi leo bwana mnamchukua mwali wenu mnamnema mapema, mnaenda kumweka kabatini. Nafasi ya pili bado kuna ile bato nzito. Nani unataka pale? Wewe ukiwa kama ndo mtetezi, nani unataka pale nafasi ya pili, nafasi ya tatu? Nipangie wewe.
Bwana, hiyo vita watajua wenyewe.
Wewe hutaki kuingilia.
Mimi sitaki kuingilia kwa sababu wale ndugu. Wale ndugu, wale ndugu, kwa hiyo hiyo vita watajua wenyewe.
Wanafahamiana vizuri.
Wanafahamiana vizuri. Kipindi cha nyuma huko Bakhresa yenyewe tukashawahi kuingia Simba. Sasa na Azamu niko Bakhresa anajulikana nani za Azamu zote, yeye yuko ndio mwenyewe.
Yanga mnafanya vizuri na inasemekana kwamba mfadhili wenu kwa maana GSM naye alikuwa ni Simba na anakati.
Alikuwepo Simba na kadi hiyo sijawahi kuthibitisha. Hakuna, hiyo ndio naiambia wewe.
Bakhresa amethibitisha.
Sawa. Bakhresa ishaona mwenyewe, nishasikia.
Wapi?
Kwenye mitandao.
Kwenye mitandao hiyo ya GSM hujaona?
Ya GSM sijaona kaka. Sijaona.
Na kadi au kuna labda wanachama.
Wewe waache wapambane wenyewe nafasi ya pili, wahangaike watu wa damu. Sisi tunakaa pembeni. Kama wanataka sisi tuwasaidie makao fresh tu. Humu tu kama wanataka tusaidie. Kama wanataka tusaidie humu tu. Humu tu. Kama wanataka tuwasaidie fresh, sisi tuwasaidie nafasi ya pili. Watugee mtu wanataka kucheza na wao, sisi tuwapigie. Au sio?
Bana vipi mwanangu hapa? Kama kaa fresh. Hebu nipe kwanza kidogo humu tu.
Humu tu. Humu tu. Humu tu.
Hatari.
Ni aje?
Umefurahi sana bwana.
Babu, mwananchi unadai kufurahi.
Wakati wetu kubwa sana. Jambo gani ambalo leo unalitarajia zaidi kulitazama, unasema bwana hili siwezi kulikosa?
Leo kwanza burudani kwanza ile surprise ya lile helicopter linapita pale juu. Alafu tunataka tuje kuona burudani ya mwisho hapo katikati ya dimba. Aziz Ki tunazunguka na watu kama kadhaa hivi. Tunataka tuchukue magoli yetu.
Hebu nipe mfumo huo. Lakini wewe mwandamizi, nipe mfumo huo.
Yaani Aziz Ki anazungukwaje?
Na anapiga ngapi?
Aziz Ki leo yani maximum goli 4 tu zinatosha.
Mguuni mwake.
Mguuni mwake yani anazungukwa na viungo tu hapo pale, anazungukwa hapa Pacome, hapa Mudathiri, hapa Mudathiri, hapa anakuwa bwana Nzengeli, sawa sawa.
Piga sana pasi la pichi la Kaskada. Muda wote mnakabia juu.
Ya nini? Ya nini? Sisi hatutaki maneno mengi, sisi mpira mwingi. Yaani unataka burudani unachaje kwa Yanga kwa mfano. Yanga ndio kila kitu babu.
Kumbe mshachukua leo mnaanikiza ushindi na burudani kubwa. Leo kilichokaa leo ni kumsupport Stephane Aziz Ki.
Yaani kwanza leo tunataka tuishangaze Afrika. Afrika tunaishangaza leo.
Mnaishangazaje?
Kwa jinsi
Kwa mambo mangapi mnaishangaza Afrika?
Tunaishangaza kwanza, jambo la kwanza. Jambo la kwanza. The way tunavyotangaza ubingwa wetu. Ndio kombe kwanza. Haijawahi kutokea maana watu tumeshazoea parade tunafanya lile basi. Ila leo sisi tunafanya kwa mara ya kwanza linapita juu. Linapita juu.
Mtaa kwa mtaa.
Mtaa kwa mtaa.
Tunawapelekea
Tunawapelekea hadi Arusha kule wakaliona.
Usitake unaona?
Usitake utaona. Kwa sababu ushazoea vichochoroni Utayanywa, utayaoga, utayapikia.
Afrika ni kama maji.
Kwisha habari.
Hujanipa ya pili sasa.
Ya pili ipi sasa? Surprise ya pili.
Surprise ya pili ya
Surprise ya pili hiyo kesho. Maana hapo tuna kesho ujue. Surprise ya pili hiyo kesho.
Hapo mna kesho.
Surprise ya pili
Fiesta hii inaitwa Young Africans
Fiesta Burudani Festival, vyovyote utavyoita Watajua wao.
watajua wao.
Alafu kesho pale Jangwani pale tunaenda kukiuma Jangwani pale. Tumeshaandaa stage letu pale. Stage letu wazee, tunapiga supu, tukitoka hapo tunakunywa maji, tuna enjoy.
Kwa baada ya kupiga vitu vingi sana, mnamkia pale Jangwani, Supu wa kutosha,
Tunaenda kuenjoy. Tuna enjoy. Eka hilo neno Tuna enjoy.
mna enjoy. Ai, humo
Humo tu. Imeisha baba.
Kaka una ugumu sana utakuwa kata glisi. Bwana vipi mzee wangu?
Mimi nashukuru Mungu kwanza.
Naona una kadi Tai nyekundu vipi Msimbazi?
kwa kuamka salama. Hii tawa ya watu isiwakonge sana kwa sababu ni mavazi. Sawa. Uaminifu wa mtu kwenye moyo wake. Au sio?
Moyo wako wewe.
Unaweza kaona wote wanakuwa wamevalia za Dar es Salaam Young Africa. Ukiwaambia watoe kadi hapa hawana.
Mjumbe.
Unanielewa? Unanielewa? Mimi ni mwana Yanga Africa, umeona?
Nimeiona.
Sawa eh?
Hamis Juma.
Umeiona kadi bei gani? Bei gani?
Hapo sasa sijaona kwa Hii hapa 10,000.
10,000 hapo, sawa? Nimelipia kwa sababu ya kupenda nini? Kuipenda klabu yangu Dar es Salaam Young Africa.
Young Africa. Hii sio ya buku kumbe.
Sawa?
Hiyo wekundu wa Msimbazi.
Sasa katika maisha watu wanasema kuna kuchagua, si ndio?
Mrembo, njoo mrembo, njoo mrembo.
Unaelewa? Hakuna kitu muhimu na South Africa kama hii. Maana yake tusio tunafanya mbombo mbombo tu, kwa sababu kuna mzigo mkubwa tumepata wanachama. Kwamba kuna baadhi ya wachezaji tumekabidhiwa sisi wanachama kwenye mikono yetu. Maana yake ni nini?
Wangapi ambao mmekabidhiwa?
Mmoja wapo ni Aziz Ki.
Kwa Aziz Ki anatakiwa asiondoke.
Ndio sisi wanachama tumepewa jukumu kwamba yuko mikononi mwetu. Naomba unisikilize. Mimi siongee porojo. Na wala mimi siongee siasa. Naongelea swala la mpira, uhalisia. Leo Aziz Ki tumepewa sisi wanachama mikononi mwetu kwamba tupambane ili Aziz Ki Nisikize kwa makini.
Taweza. Watu wanaweka mzigo.
Nisikize kwa makini sasa. Ndio maana kwamba mimi siongee porojo. Aziz Ki kwa mikononi mwetu. Kesho na Diarra atakwambia na mimi nataka mzigo kama Aziz Ki. Unielewe kwa makini.
Nakusikiliza.
Atakuja Pacome atasema hivyo hivyo. I say mimi naongea kweli kama mwanachama Dar es Salaam Africa. Alafu mimi Yanga siipenda jana.
Ongea ukweli, sema baba.
Nimeipenda Yanga tokea mwaka 78. Mimi sio Yanga oya oya.
70?
78 Dar es Salaam Africa.
Wewe mwananchi kabisa.
Naenda shule kusoma narudi siendi nyumbani nasikiza mpira wa Yanga. Shamba unaona uwanja huu? Yaani kuna kuja hapo saa 2 asubuhi wa uwanja huu.
Ndio.
Si unaelewa sijui. Kwa hiyo mimi siongelee siasa, mimi naongelea mpira wa hisia.
Uhalisia sasa tu.
Uhalisia na
uhalisia ataweza, maana yake mshahara milioni 110 Orlando Pirates wanamwekea Aziz Ki.
Nisikize kwa makini. Vilabu vyetu vina matajiri wala matajiri?
Vina matajiri.
Vina matajiri. Kwa nini mwanachama shirikisho kuhusu swala hili la mchezaji? Mwanachama hivi nataka nikuulize kitu kimoja. Leo mimi hapa Hamisi Juma. Uniambie mkataba wa Aziz Ki na Yanga Africa. Uje mwanachama yote anayekuja hapa hujui. Wala mshahara wake hujui.
Wewe unajua.
Ndio nakwambia sasa, kama mshahara wake sisi hatujui wanachama, nyinyi mnatumia mizigo sisi Aziz Ki kama mikononi mwetu sisi sawa. Nimemtolea mfano. Yeye naye kesho atataka mikononi mwetu. Wako atataka.
Sisi ndio wajibu wenu na nani mwanachama
kuhakikisha swali, Yanga ina tajiri au haina tajiri?
Inayo tajiri.
Ndio maana mimi kama ningelikuwa mimi kwa maamuzi yangu, hisia zote zime 100% hawa matajiri kwa 41 51 kubaki na wanachama, tusidanganyane hapa, tufike kokote.
Wewe katika hilo una shaka kuona kwamba mnakabidhiwa nyinyi?
Nasema hivi, narudia tena, kila mtu anielewe anachokiongea. 100% tusije tuone kama wakina hao akili mali. Tubadilike, twende na wakati, tubadilike. Kama tajiri yupo, sisi wanachama hatuna uwezo wote, tusing'ang'anie asilimia 51 za nini?
Unawashauri nini sasa? Kwa sababu kauli hiyo ilitolewa na msemaji wenu Ali Shaban Kamwe akisema kwamba Aziz Ki amemkabidhi mikononi mwenu. Kitu gani unamwambia? Kwa sababu umeonekana kama kupinga labda.
Mimi kama mwanachama Dar es Salaam Africa, kama nataka Yanga maendeleo. Hatutaki turudi nyuma kama upande wa pili. No, never. Wanisikilize anachokiongea. Mwenye kukasirika kasirike. Au sio?
Na wewe kadi yako ni Hamisi Juma, maana anasema yeye Hamisi Juma.
Hii hapa hii. Mwanachama halali wa Yanga Africa.
Hautaki hiyo Aziz Ki kusajiliwa na
Hizo sinari za kutuambia sisi kwamba wanachama wachezaji wa mikononi mwetu sisi ni uongo. Tajiri ana kazi gani? Basi arudishe hizo 49. Na Yanga Africa tuondoke ujinga huu.
Na Stephane Aziz Ki anaweza kaondoka kama mchezaji huyu kama mtashindwa kumsajili.
Kuondoka tuondoke kutokana nini? Kwa sababu wale viongozi wetu na wabaishaji hawako serious. Huwezi ukamsajili mchezaji kwa miaka miwili wakati unajua kabisa kwamba huyu sawa bwana hana udugu na kilabu, hana urafiki na kilabu, hana mapenzi na kilabu. Si unaelewa si? Jamani, mbuzi akondi kwa siku moja kwenye mnada au ng'ombe, tusidanganyane. Viongozi kuweni serious. Tumempa asilimia 49 GSM, si ndio? 51 wanachama. Wanachama hawana chochote walichokuwa nacho. Cha msingi tuondokane na tabia za tuuze tajiri apewe zote. Sisi kama mashabiki au wanachama tukapate furaha tu uwanjani. Tusidanganyane hapa.
Kwa hiyo wewe unachotaka ni tajiri apewe mzigo wote asilimia 100.
Kama tajiri yote yupo, hisa za wanachama za 51 apewe na 49 zote apewe. Hatuna chochote, hatuwezi kubakisha Aziz Ki. Hii ndio kauli yangu. Tusidanganyane, ng'ombe anenepi kwa siku moja kwenye mnada. Hakuna mwanachama wa Yanga sasa hivi apate milioni 20 hapa, hamna. Hakuna mwanachama yote hapa, hakuna. Tusidanganyane. Hata kwenye vikao vifanyike 100. Hakuna mwanachama Dar es Salaam Africa hata milioni. Labda pengine Sam Azizi kwa Marekani ndio atatoa milioni 500 kwa mapenzi yake.
Nani?
Leo Sam Azizi Kwa sababu huyo na sisi wauzaji watu kwa tofauti.
Peke yake.
Wazitumie mzigo mkubwa wa kutembea kama kina Aziz Ki yuko mikononi mwa wanachama. Hatutaki scenario ya uongo. Ikishindikana kikao mwezi wa 6, mkutano mwezi wa 6, viongozi wakaongea hivyo pale. Sisi tumeshindwa. Wanachama tunakuacha nyinyi mfanye maamuzi yenu. Wanachama waamue, hisa zote ziuzwe kwa tajiri.
Yanga wakija hapa tukitembea mitaani tusiwe na pressure. Leo tuna pressure kibao. Aziz anaondoka si mara Simba, si mara wapi, si mara wapi. Hebu niambie. Kwa mfano hata wewe ndio mkeo umempenda. Huduma yako sina huduma, unajua na mkeo. Mwenyekiti wa mtaa anajua huduma?
Haijui.
Haijui. Leo mwanamke anakwenda kwamba sasa bwana, mimi kama huduma ukinishinda, naomba mimi nigee changu. Watoto pale hawajui chochote kinachoendelea, unaenda kuwadanganya watoto zako. Bwana, mama yenu katika kitanda cha kifahari, kwa hiyo nyinyi kama watoto mumchangie mama yenu ili abaki. Mnampenda mama yenu? Mama tunampenda ndio. Haya, mchangie mama abaki.
Watoto wanaanza kuchangia.
Watoto kweli?
Ambao wanakutegemea wewe.
Baba upo? Watoto mchangie mama yao abaki kweli? Baba upo? Unamuingia kutoa baba wewe.
Kuumiza sana hiyo.
Bwana asante sana.
Young Africans, mwananchi. Humu tu.
Humu tu.
Nywele hatari ninavyokuambia. Una sifa wewe?
Hamna, naipenda Yanga.
Kwa hiyo ndo Yanga kote?
Kote.
Hatari mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Zara Abdalla Aziz.
Hatari leo ukasema bwana leo sikosi leo humu tu.
Sijawahi kukosaga Yanga ikicheza, labda ichezee nje. Lakini sio kwa hapa Tanzania au Dar es Salaam hii. Yeah.
Leo bwana mnakabidhiwa kombe lenu bwana. Unajisikiaje kwanza kuweza kukabidhiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini kombe lenu litashushwa na helicopter?
Najisikia raha sana nikiwa kama mshabiki wa Yanga. Na napenda kwa kitu kilichobadilika mwaka huu kwa sababu haijawahi kutokeaga hivyo kushushwa na ndege. Kwa hiyo tunajua tumeendelea.
Na wewe umeona uje uweke historia.
Yeah.
Mchezaji gani ambaye wewe unamkubali sana?
Kwanza nampenda Djigui Diarra, alafu nampenda Mudathir Yahya na Aziz Ki.
Na Aziz Ki.
Ndio.
Performance zao msimu huu katika kuisaidia timu ukianzia kwa Diarra, Mudathir Abbas pamoja na Stephane Aziz Ki. Vipi zimekuridhisha?
Sana, zimeniridhisha kwa kiasi kikubwa sana.
Umeniambia unatokea Chamazi. Chamazi ni timu ya Azam iko kule. Aziz Ki mchezaji ambaye unamkubali na Feisal Salum Abdallah wanashindania kiatu cha ufungaji bora. Unafikiri Azizi anaweza kumwacha Faisal?
Ndio, naamini hilo kwamba anaweza akamwacha. Aziz Ki lazima apate kiatu.
Lazima apate kiatu. Hatari. Kwa mfano katika hawa wachezaji nani ambao unaweza kumpa zawadi ukasema bwana kwa namna ambavyo wameperform watatu, huyu mmoja mimi nachagua kumpa zawadi?
Mlinda goli wetu.
Screen protector.
Yeah.
Djigui Diarra. Unampa zawadi gani?
Sina cha kumpa zaidi ya kumwambia tu katupeleka mbele sana na katugea tuna Yanga tunatama kwa ajili yake yeye. Angekosa yeye pale mlangoni na hisi mambo angekuwa magumu. Yeah.
Kila la heri bwana. Wewe umelipia shilingi ngapi?
Asante.
10,000 ya buku.
10,000.
Una mbambamba shoga yangu. Una ugaigai.
Sina ugaigai humu tu.
Humu tu. Hatari.